Ajili ya kuja kuchagua viongozi wao. Nakumbuka tu hii itaenda kuleta mabadiliko kutoka kwenye ngazi za uongozi wa Young Africans, kutoka kwenye ngazi ya mwenyekiti mpaka kwenye ngazi ya rais. Tunamshuhudia Haji Sunday Manara, msemaji huyu wa mabingwa mara 28 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Haji Sunday Manara akiwa hapa akibadilishana mawazo na viongozi wawili watatu wa Young Africans. Amejitokeza na yeye kushiriki uchaguzi huu wa klabu Young Africans. Ni rais atachaguliwa hapa, makamu wa rais, lakini pia wajumbe watano ambao wataenda kushirikiana kwenye ngazi hizi. Huu ni mfumo wa mabadiliko wa klabu Young Africans na katiba mpya ndio unataka hivi kuwa kiongozi mkuu kwenye klabu awe ni rais, makamu wa rais na wajumbe, ukiachana ile ya zamani ambayo ilikuwa ikitaka mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini pia wajumbe. Kumbuka tu mwenyekiti ambaye anaenda kuachia ngazi ni Dr. Mshindo Msolla, na yeye ameshasema kwamba ameshafanya yale ambayo waliahidi na sasa hivi ni wakati wa kuachia watu wengine waendelee kuleta mabadiliko katika klabu ya Young Africans. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuja kuchagua viongozi wao. Nakumbuka tu hii itaenda kuleta mabadiliko kutoka kwenye ngazi za uongozi wa Young Africans, kutoka kwenye ngazi ya mwenyekiti mpaka kwenye ngazi ya rais. Tunamshuhudia Haji Sunday Manara, msemaji huyu wa mabingwa mara 28 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Haji Sunday Manara akiwa hapa akibadilishana mawazo na viongozi wawili watatu wa Young Africans. Amejitokeza na yeye kushiriki uchaguzi huu wa klabu Young Africans. Ni rais atachaguliwa hapa, makamu wa rais, lakini pia wajumbe watano ambao wataenda kushirikiana kwenye ngazi hizi. Huu ni mfumo wa mabadiliko wa klabu Young Africans na katiba mpya ndio unataka hivi kuwa kiongozi mkuu kwenye klabu awe ni rais, makamu wa rais na wajumbe, ukiachana ile ya zamani ambayo ilikuwa ikitaka mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini pia wajumbe. Kumbuka tu mwenyekiti ambaye anaenda kuachia ngazi ni Dr. Mshindo Msolla, na yeye ameshasema kwamba ameshafanya yale ambayo waliahidi na sasa hivi ni wakati wa kuachia watu wengine waendelee kuleta mabadiliko katika klabu ya Young Africans. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.